Vyake ni vya nje. Alafu muda huo sasa nimesweat, yani na jasho sana. Nikamwambia nakushukuru, sasa nilikuwa naomba unisubirie nioge, maana nataka unipeleke sehemu, unionyeshe sehemu ambayo naweza nikapata chakula. Yule jamaa sasa nikawa nimemwamini, akasema sawa. Nikamwacha mle kwenye chumba, nilikuwa na simu mbili, moja ya Kichina afu na Nokia tu ya kawaida. Ile simu ya Kichina ilikuwa imeisha chaji, nikaichomeka ukutani kwenye switch, nikachomeka chaji, nikawa nimeiweka ile simu ya Kichina. Ile Nokia nikawa nayo tu mfukoni, kaenda kuoga. Wakati kumbe nilivyoenda mimi kuoga, hela si nimeziacha mle kwenye begi, kumbe yule jamaa naye akajiongeza, akafungua lile begi, katika kukagua kagua akakutana na zile pesa. Akawa amechukua zile hela zote, akatoka akaishia. Sasa mimi nimetoka kuoga, naingia mle ndani, nikakuta begi jeupe limefunguliwa funguliwa, alafu yale makaratasi yangu ya maswali nilikuwa nimevingilishia hela yamesambaa pale. Nikajua hapa tia, nikatoka nje nikamuuliza yule mhudumu, hivi yule jamaa nimekuja naye hapa unamfahamu? Akasema mimi simfahamu. Nikamwambia ameniibia. Akaniambia amekuibia yeye. Basi pale mimi nikaanza kulia sasa. Kulikuwa na wateja wengine pale kwenye guest wakatoka. Wakaniuliza vipi, nikawasimulia, wakaniambia yani wewe umekosea. Hapa Dar es Salaam kila mtu ni mwizi. Yani hapa kila mtu unayemuona hapa ni mwizi. Hakuna, yani wewe unaenda kumuuliza tu mtu pale ambacho ungekifanya ungechukua hata taksi, ungetafuta taksi ukamwambia nipeleke guest, ukamlipa pesa, lakini kuliko kuuliza uliza tu mtu yoyote. Kwanza huko akuzunguka akakuleta mbali sana huku, kutoka Ubungo mpaka huku Mbezi, kumbe kule ni Mbezi, wakaniambia ni Mbezi. Basi yule wakawa wamenituliza tuliza pale, nikawa nimelala. Kwa hiyo siku mimi sikulala, sababu hela ambayo nilikuwa nimebaki nayo ni kama 30,000 na kitu tu mfukoni. Zile laki ilikuwa nimebaki na 620,000 zote alikuwa amechukua, za ambazo ndio nilikuwa nimepanga kwenda kulipia chuo. Basi nikakaa pale mpaka kukacha asubuhi. Yule jamaa wa guest akawa ananituliza, nikashinda tu hapo. Akaniambia sasa, ndugu yangu, mimi nitakusaidia sehemu ya kulala leo, lakini kesho natakiwa utafute akili, kwa sababu hapa hii ni guest, inatakiwa lazima ulipie, na ukilipia tena hela hizo zinazidi kuisha, bora hizo hela ufanye nauli urudi. Basi nikamwambia sawa. Nikampigia simu tena shangazi yangu. Shangazi yangu akaniuliza uko wapi? Nikamwambia mimi niko huku Mbezi. Akaniambia mimi niko mbali sana, niko Chanika. Alafu sasa hivi niko nafuata chakula cha kuku. Kwa hiyo nitakutafuta. Akawa ananiambia tu hivyo. Nikasema sawa, nikakata simu. Basi yule jamaa akanipeleka sehemu sasa kwake. Kule daa kwake yule jamaa mhudumu wa ile guest alikuwa amepanga nyumba ambayo ile nyumba ni bati tupu, yani kuanzia juu mpaka chini ni bati tupu. Alafu kwa mbele kulikuwa na kakibanda, tu vibanda tu ambao tu kama kaduka duka kadogo. Sasa yeye alikuwa amepanga mle chumba kimoja tu. Alikuwa na mdogo wake, kijana kadogo dogo ndo kalikuwa kanauza mle kwenye kale kakibanda. Na kagodoro kalikuwemo mle mle kakulalia. Kwa hiyo akaniambia sasa wewe kwa leo utalala na huyu kijana humu. Kweli ilipofika ile usiku nikawa nimelala na yule dogo mle. Yaani kale kachumba ni kadogo, ina maana umelala umejikunja. Yaani mnakuwa mkilala msipadogo mnajikusanya, mnakuwa wote katikati. Basi tukalala mpaka asubuhi. Ilipofika asubuhi mimi kuna kijana mmoja ambaye tulikuwa tunafanya naye, alikuwa ni ndugu yetu, alikuwa anauza redio na yeye huko Runzewe. Alikuwa ameenda chuo cha, alikuwa anasoma chuo huko kwa Dar es Salaam maeneo ya Akiba. Nikawa nimempigia simu. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia mimi bana nipo Mbezi. Akaniambia njoo Akiba. Ukifika tu Akiba hapo ushuke alafu unipigie simu. Yupo kwenye chuo cha serikali. Nikamwambia sawa. Nikaenda kweli, nikafika pale Akiba, hicho chuo ni kinaitwa DIT. Nilipofika pale Akiba nikashuka DIT, nikampigia simu, nikamwona amekuja pale getini akanichukua, tukaingia mle ndani, nikamsimulia sasa. Akaniambia yani wewe ulikosea jana, ungenipigia simu mimi ningekuja kukuchukua ukaja kulala hata hapa chuo. Kwa siku moja ilikuwa sio mbaya, kwa sababu hapa chuo wanafunzi ni wengi. Kwa hiyo wewe umekosea hicho, inabidi sasa ufanye mpango urudi nyumbani. Nikamwambia sasa mimi pale nilikuwa nimeshakata tamaa. Nikamwambia baharini hivi ni wapi? Akaniambia baharini eh. Akaniambia panda hapo magari ambayo yanaenda kivukoni. Nikasema sawa. Nikatoka nje. Sasa hapo lengo langu nimeshapanga niende nikajiue kule baharini, nikajitumbukize tu nife kabisa, sasa biashara iishe, kwa sababu nilikuwa nimeshachanganyikiwa. Nikatoka nje pale nikaona gari zinaenda kivukoni, nikasimamisha nikapanda. Nikaenda kufika kivukoni, nikashuka, nikaona watu wanashuka. Mimi nafuata tu watu, wakashuka watu, nikaona watu wengi sana wanaandamana, wanaenda wanakuwa kama wanaenda kule baharini. Sasa nikawa nawafuata. Kufika sehemu nikaona watu wanatoa 100.
Na mimi nikatoa shilingi 100. Nilipotoa 100 nikapewa karatasi. Nilipopewa karatasi, nafuata tu watu wanavyoenda. Kaona watu wanapita, wanatoa kale karatasi afu wanapita. Mimi nikatoa nikapita. Kaenda sehemu nikakaa, kuangalia mbele nikaona kama vile kitu kama vile kivuko. Basi nikaona watu wanakaa pale na mimi nikakaa, nikasubiria baadaye kile kivuko kikashusha watu, tukafunguliwa tukaingia. Sasa mimi lengo langu nikajiue peke yangu kimya kimya. Sasa nikaona kule kwa mbele kule kuna ufukwe, nikasema sasa nikienda wakinishusha kule naenda kule ufukweni. Naenda kujiua huko huko. Basi nikafika pale tukaenda, tukavuka, tukashuka. Tulivyoshuka nikaanza kutembea sasa mle pembeni ya bahari. Natembea tu taratibu, natembea taratibu, ilikuwa mchana. Jua lilikuwa kali sana, natembea tu taratibu. Mwishowe maji yakaanza sasa kuwa yanazidi kuongezeka. Natembea tu maji yanakuja yanapiga ukutani yanarudi. Hivyo hivyo mle pembeni ya bahari natembea, natembea, natembea. Mwishowe maji sasa yakawa yamefika mwisho, hayaji kupiga. Maji sasa yakawa yamenifika tayari kwenye magoti. Naenda tu natembea naenda. Mwishowe maji yakanifika sasa yameanza kukaribia mapajani. Naenda tu, baadaye simu yangu ikaita nikiwa mle mle kwenye maji. Kuangalia hivi ni shangazi yangu ndo amenipigia. Nikapokea. Shangazi akaniuliza, uko wapi? Nikamwambia nipo huku baharini. Baharini sehemu gani? Mbona unazunguka zunguka? Hebu waulize watu huko ni wapi. Basi nikatoka hivyo sasa nimelowana na maji yangu, nikatoka nikaahirisha tena lile tukio la kujiua, nikawa nimeahirisha, nikatoka. Nikapita mle pembeni nikaona kuna wamama wanauzauza chakula pembeni ya ufuko. Kaenda pale nikasema hapa nikiuliza tena bila kufanya kitu chochote naweza nikaibiwa. Nikamwambia yule mama, chakula shilingi ngapi? Akaniambia 1000. Nikamwambia nipe. Akanipa wali na mchuzi mchuzi hivi. Kaanza kula, nikalakala kidogo tu, nikamuuliza hivi huku ni wapi? Akaniambia huku ni Kigamboni. Akasema kumbe huku ndo Kigamboni. Nikampigia shangazi yangu nikamwambia nipo Kigamboni. Akaniambia njoo Chanika. Ukifika Chanika hapo utaniambia, nitakupa maelekezo. Nikampigia yule rafiki yangu sasa, yule ambaye aliyenipokea kule guest. Nikamwambia shangazi yangu kaniambia niende Chanika, kwa hiyo nifanyeje? Akaniambia we jitahidi ufike Mwenge, tafuta magari ambayo yanaenda Mwenge. Ukifika Mwenge pale utakuta magari ambayo yanaenda huko. Basi nikatoka kule kivukoni tena nikalipa tena 100, nikapanda, nikavushwa. Nikarudi mpaka pale posta sasa, wanapaita posta hapo mjini. Sasa kila nikitaka nikiangalia magari sioni magari ambayo yanaenda Mwenge. Kuna dogo mmoja alikuwa anauza juisi kwa pembeni, hizi juisi za kupima hizi za kawaida hizi za kusaga. Nikamuita yule dogo nikamuuliza juisi shilingi ngapi? Akaniambia 300. Nikamlipa 300, akanipa juisi. Nikanywa, afu nikamuuliza hivi nikitaka kwenda Mwenge hapa, yani kipindi hicho nimeshakuwa muoga sasa. Yani kila kitu mpaka kwanza nikitafutie utaratibu ndo niulize. Akaniambia ukitaka kupanda, nikitaka kwenda Mwenge hapa napanda hapa magari. Akaniambia unaona pale kwenye roundabout, nenda pale, ukifika pale usimame uangalie magari ambayo yanaenda Mwenge, unayasimamisha yanapunguza mwendo, unadandia. Nikasema sawa. Sasa kuvuka pale ili niende pale kwenye roundabout nikawa siwezi, magari ni mengi. Nikawa nimesimama tu, akaniambia huo unaweka mkono kama unayazuia, unayazuia. Ukiwa kama unayazuia atapunguza mwendo alafu unavuka. Kasema sawa. Basi nikawa kama nayazuia kweli, akawa anapunguza mwendo, nikavuka, nikaenda mpaka pale roundabout, nikapanda gari nikaenda hadi Mwenge. Nilipofika Mwenge nikashuka. Kila nikiangalia magari sioni magari ambayo yameandikwa Chanika. Kila nikiangalia magari sioni ambayo yameandikwa Chanika. Akili kaniambia niingie gari lolote. Kweli nikaingia kwenye gari tu lolote. Nilivyoingia ile gari lolote nikapanda tu gari ambayo ilikuwepo pale, ilikuwa bado haijawa na abiria wengi. Nikamuuliza yule konda, hii gari inaenda Chanika? Yaani yule konda kwanza akanitukana matusi, afu akaniambia nenda kaangalia yanayoenda Gongo la Mboto. Nikashuka nikaanza kuangalia sasa huku ubavu huku mbele, nikaona gari imeandikwa G alafu Mboto, nikajua ndo haya haya. Nikapanda kweli nikaenda mpaka Gongo la Mboto. Nilipofika Gongo la Mboto nikashuka, nikaona magari mengi sasa yameandikwa Chanika Chanika. Ndio nikampigia shangazi yangu simu, nikamwambia niko Gongo la Mboto. Akaniambia panda magari nakuja Chanika. Ukifika Chanika waambiwa kushusha sehemu panaitwa Masantula. Nikasema sawa. Kapanda gari kweli nikaenda mpaka nikamwambia kwenda unishushe Masantula. Kwa hiyo fika Masantula akaniambia ndo hapa, nikashuka. Nikampigia shangazi yangu akaniambia kuna duka la madawa liko mkono fulani hapo, simama hapo hapo kwenye duka la madawa. Nikaenda kwenye ile duka la madawa nikawa nimesimama pale. Baadaye akaja mtoto, kuna katoto kakaja kakanipita tu, kakaingia mle duka la madawa, kakanunua dawa, baadaye kakatoka. Kakawa kananiangalia, akaniuliza wewe ndo mgeni? Nikasema eh. Haya twende.
Basi nikawa nakafuata kale katoto sasa nyuma, tukaenda nako mpaka pale. Kaka, nikawa nakauliza hivi hapo kwa shangazi pakoje? Akaniambia ukiona tu nyumba kubwa na ngome kubwa ndo hapo hapo. Na tukaenda, maana mimi kwa shangazi yangu nilikuwa sijawahi kufika, na wewe shangazi yangu amezaliwa wawili tu, yeye na babangu upande wa mama yao, kwa sababu babu yetu alikuwa na wake wengi. Basi nikawa nimefika pale, akaniambia ni hapo. Kwa nikaona nyumba kubwa afu ngome, nikafika pale akabonyeza tu kuna kibata ni pale mlangoni, mlinzi akafungua geti tukaingia. Baadaye nikamuona shangazi yangu kwa sababu nilikuwa namfahamu, alikuwa anakuja kututembelea. Basi shangazi yangu akanipokea pale, nikamsimulia ilivyokuwa. Basi shangazi yangu tukakaa naye siku ya kwanza, nikamwambia na begi langu la nguo nimeliacha huko huko kule kwenye hiyo guest. Akaniambia subiri tutakuja tulifuate. Basi kesho yake mimi huwa na tabia napoishi kwa mtu huwa siuweki sana ugeni. Kesho yake mimi nikaamka pale, maana shangazi yangu anafuga sana kuku za kizungu. Nikataka kuingia kwenye mabanda nimsaidie kusafisha. Akaniambia hawa kuku wa mpaka mtu wewe mwenyeji, wewe unaweza kaingia humu akaanza kurukaruka, wewe ni osha tu gari. Basi alikuwa na gari yake pale, nikaanza kuosha gari, nikaosha gari, nikafagia fagia uwanja. Nilikuwa nafanya tu kazi za pale nyumbani. Basi shangazi yangu akanipenda, nikakaa pale, akaniambia kesho twende tufuate vitu vyako. Tukaenda kweli mpaka kule kwenye ile guest na gari yake, tukachukua vitu vyangu tukarudi. Kesho yake akaniambia ehe, nikakaa pale kama wiki moja, nafanya tu shughuli za pale, nachota maji, nafanya kazi za hapo nyumbani. Shangazi yangu akawa amenipenda, akaniambia ulikuwa unataka kwenda kusomea chuo gani? Nikamtajia, akaniambia kuna ndugu yetu anafanya kazi chuo cha usafirishaji kabisa, NIT cha serikali, ngoja nimpigie simu. Nikamwambia sawa. Basi shangazi yangu akampigia simu huyo ndugu yetu, akamwambia kuna ndugu yetu hapa, kuna mtoto wa kakaangu hapa anataka chuo, alikuwa amekuja chuo cha usafirishaji anataka apate cheti, kuna kazi huko ameahidiwa. Akamwambia basi umlete. Kweli shangazi yangu kesho yake akawa amenipeleka, nikakutana na huyo ndugu yangu, akanifanyia mpango pale, nikaingia chuo nikafundishwa. Kwa kuwa nilikuwa nafahamu kuendesha gari, kwa hiyo sikupata sana shida. Akanifundisha tu mambo, nikawa nafundishwa mambo machache machache kuhusu mambo ya alama za barabarani nini na jinsi ya kujihami kwenye matatizo kama driver. Basi nilivyofundishwa hivyo nikapata cheti, nikaondoka. Nikamwambia shangazi, sasa mimi nimeshapata cheti inabidi nirudi. Sasa muda huo nilikuwa nawasiliana na yule mwanamke ambaye nilimwacha Runzewe. Akaniambia babangu anaumwa, kwa hiyo inabidi tu mimi niende Kahama kwa babangu, niende nikakae naye kidogo nimtazame. Nikamwambia sawa. Yule mwanamke baada ya kuondoka naye akawa amebeba vitu vyote, hakuacha kitu chochote, akawa amebeba vitu vyote, akawa amehamia moja kwa moja kwao. Kwa hiyo kule akaacha vyumba vyeupe. Basi mimi nilivyorudi siku hiyo shangazi akanichangia nauli, akanipa nauli, na walikuja watoto wa shangazi na wenyewe wakawa wamenichangia changia hela, nikawa na vihela vingi tu. Nikaondoka kurudi sasa Runzewe. Nilivyoondoka nikaanza safari ya kwenda Runzewe, nikawa nimefika Runzewe usiku. Kwenda pale kwangu nikakuta peupe, mwanamke aishabeba kila kitu. Kwa hiyo ikabidi niende nikalale kwa yule bosi wangu, aliyekuwa bosi wangu.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni baada ya kusoma kwa muda gani hivi kule NIT?
Kule NIT nilisoma kama mwezi mmoja tu, kwa sababu nilikuwa tayari nafahamu kuendesha gari kila kitu. Kwa hiyo kilichokuwa natakiwa ni cheti tu basi. Kwa hiyo nikawa nimesoma kama mwezi mmoja, nikawa nimepata cheti. Na nilipata hicho cheti kwa sababu kuna ndugu yangu alikuwa anafanya kazi pale. Basi nilipofika Runzewe kesho yake nikawa nimefuatilia kazi kule kwenye hiyo kampuni. Nikakuta kazi ishakuisha, watu wote wameshapewa magari, kwa hiyo kazi hakuna. Wakaniambia mpaka labda watu wengine tukiwaachisha kazi, watu wengine wakiacha kazi wakifanya makosa, ndio unaweza ukapata nafasi. Basi nikakaa pale nikaona pale sina cha kufanya. Kwa hiyo ikabidi niondoke, nikarudi Kahama pale ambapo mke wangu alikuwepo kwao. Nikaenda nikakutana naye, nikaanza maisha tena pale, nikiwa nakaa ukweni kwa baba mkwe wangu huyo. Nimekaa pale, sikukaa muda mrefu, nikatafuta chumba, nikapanga, nikaanza kutafuta tena ofisi za kufanya ufundi, kwa sababu kipindi hicho bado fani ya ufundi nilikuwa ninayo. Nikaanza kutafuta ofisi za kufanya ufundi za kwa mafundi. Unajua mafundi sisi huwa hatutupani. Maana kama wewe ni fundi, kazi unapata. Sehemu ya kufanyia kazi mafundi wanakaribishana. Nikawa nimekaribishwa, nikaanza kufanya kazi. Baadaye nikaja kugundua kuna kaka yangu wa ukoo yuko hapo hapo na yeye kama ana ofisi. Kwa hiyo ikabidi nihamie kwa yule kaka yangu, nikampeleleza, akaniambia bana, mimi Akaja pale kwenye ofisi ambayo nilikuwa nafanyia kazi, nikamwambia kumbe na wewe uko hapa, hey, ofisi yako iko wapi? Akawa amenielekeza. Basi nikawa nimehamia kwake, tukaanza kufanya naye kazi. Akawa sasa yeye alikuwa na vyombo vya muziki, kwa hiyo akawa anapiga sana madisco kwenye masherehe, akawa ananifundisha jinsi ya kupiga muziki, DJ. Nikaanza kuwa natumia kompyuta napiga muziki, nikajua sasa, nikaanza kuwa namsaidia kwenda kupiga madisco. Hivyo huku naishi na yule mwanamke sana, naenda napiga madisco kwenye masherehe, napiga madisco, napiga madisco. Kitokea sherehe unafanya ufundi, kitokea sherehe tunaenda kukesha hivyo hivyo. Siku moja nikiwa pale, akaja jamaa mmoja anafanya kazi kwenye kampuni fulani ya Chiko ya kutengeneza barabara na yenyewe. Akaja na hizi gari hizi Vigo hizi. Akasema bana, natafuta fundi, TV yangu mbovu. Nikamwambia twende nikaiangalia. Akanipakia kwenye gari, tukaenda mpaka kwake. Fika kwake nikaikagua kweli ile TV yake, nikamwambia twende nikaitengeneze. Tukaenda nao mpaka nyumbani kwake, tukaenda nao mpaka ofisini pale kwenye ofisi ya kakaangu, nikaitengeneza ikapona, nikaenda nikamuunganishia. Tukawa tunataniana taniana sasa. Basi vitu vikawa vikiharibika, ananiletea namtengenezea. Sasa siku moja nikasikia kule huko Chiko kwenye kempu yao, maana kempu yao ilikuwa ni hapo hapo Kahama kwa pembeni kidogo ya mji, kwamba wanahitaji madereva wa kuendesha haya matipa. Nikasema sasa hii ndio fursa, nikaenda. Siku hiyo tukakutana pale madereva wengi sana pale. Tulipofika pale tukawa tumekaa, wakasema madereva wale wa zamani wote waingie ndani, wale wapya msubiri hapo kwa test. Basi tukawa tumekaa pale sasa, wale wapya tunasubiri test. Kumbe yule jamaa ambaye nilikuwa namtengenezea naye anafanya kazi hapo hapo, si akaniona, akaniita, akaniuliza wewe vipi hapa? Nikamwambia baba, mimi ni dereva hapa, natafuta, nataka nitestiwe. Akaniambia wewe unafikiri utaweza hapo testi? Hayo magari yalikuwa ni gari fulani hivi za Kichina zinaitwa Beni Beni. Akaniambia hizo Beni Beni hizo ni ngumu, hiyo huwezi test hapo. Yaani hapo wanaoweza test ni madereva ambao kabisa ambao wanazifahamu. Kuna gari ipo huku, ngoja, kuna gari kama hii inayoendesha mimi iko huku, kuna dereva aliiba mafuta akafukuzwa. Ngoja nikakuulizie. Akaniambia sawa, nikamwambia sawa, akaniambia wewe nisubirie hapo hapo, usiingie kwenye test. Nikamwambia sawa. Nikakaa pale nikamsubiria. Kweli baadaye akanijia akaniambia twende. Tukaenda kule nikamkuta yule afisa mwajiri alikuwa ni mwanamke muhaya hivi. Akadharau, akaniangalia, akasema kwa kuwa umemleta wewe huyu, lakini mwenye ambaye huyu engineer anayetembelea hii gari bado hayupo, yuko safari. Kwa hiyo tumwandike tu hapa, asubirie siku akija hiyo engineer basi ataanza kazi. Nenda kaandike application alafu ulete na ule upige na passport. Akaniambia utaratibu wa pale. Basi nikaenda nikafanya vile, nikakamilisha, nikapeleka, basi nikasajiliwa pale. Mshahara ulikuwa ni 300,000 kwa mwezi. Nikawa naenda tu kuripoti, lakini kazi bado sijaanza. Bosi wangu yule alikuwa ni Mchina. Ni Mchina, alafu ni Mchina fulani mwenye sura ya ajabu ajabu, meno yake yani wale wa China ambao meno yametoka nje, alafu alikuwa anapenda sana kutumia miwani.
Tuishie hapo kwa sasa. Wakati